Hey, karibu, welcome, click the bell.
Then you can receive notifications of our videos.
Karibu Mastori ya Town ya Precious Blessing TV.
Fair use.
Leo kwa mara ya kwanza Zari amempost huyu kijana ambaye watu walikuwa wanasema kwamba labda ndo mpenzi wake mpya, lakini Zari akakanusha akasema kwamba ni rafiki yake. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza Zari amejiachia, ameposti picha hizi katika page yake bila kificho, wazi wazi ameziposti picha hizi ambazo zimeleta gunzo sana, na watu wengi sasa wanaanza kusema jamani, sasa huyu ndo rafiki gani? Mapozi haya, jinsi ambavyo wanavyoonekana, wanaonekana kama ni zaidi ya marafiki. Labda ndo ule msemo wanaosema mtu anaficha anaficha, mwisho wa siku anaamua kuweka mambo wazi. Labda Zari ameamua kujiachia, ameona nini kujibanabana, eh? Kama mnavyojionea hapa, haya ni matukio mengine ambayo Zari akiwa na huyu huyu kijana kama mnavyowaona hapa katika video, wakiwa pamoja tena, na ulinzi mkali pale kati pembeni yao kama mnavyojionea mabouncer pale, wamekaa pale wakiwa wanaweka hali ya usalama katika hali ya utulivu nini, ili mtu asilete mambo gani vipi. Kama unavyoendelea kuona hapa Zari vile vile akiwa anaendelea kujiachia na kijana huyu.
Fair use.
Kwa hiyo wengi sasa wanakuwa wanaamini hawa watakuwa labda kuna kitu kinaendelea, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Diamond ni kama vile kashaamua kumove on katika sekta hiyo, na Diamond naye kwa upande wake anaendelea kuvuma na Zuchu, watu wakiamini kwamba ana mahusiano na Zuchu, wengine wakiamini itakuwa tu ni kiki ya event inayokuja ya Zuchu, mambo kama hayo. Kwa hiyo ila bwana ndo kama hivyo mambo yamekuwa mambo. Na mtu mwingine ambaye amekuja kujichanganya katika tukio hili la leo la Zari kupost picha za huyu kijana katika page yake ni Esma. Esma ameweka comment ambayo katika page fulani, na watu wakawa wamekuja pale wamemwambia, wewe dada, hebu tulia. Vitu kama hivyo unaweza ukajionea hapa. Nimekusogezea hizo comments ambazo Esma ameziandika na watu jinsi ambavyo wameweza kucomment chini pale katika maoni yake aliyoyatoa. Kwa hiyo mnaweza mkajionea mambo ndo kama haya katika video hapa. Haya ni matukio ambayo ni siku hiyo hiyo ya zile picha ambazo ameziposti leo. Kwa hiyo haya ilikuwa ni moja ya hayo matukio ambayo yeye mwenyewe katika hizo picha amesema kwamba walikuwa wameenda kwenye hii mall labda kununua vitu, kufanya shopping kidogo. Kwa hiyo ndo picha ambazo ameziposti leo ndo zinahusiana na hii siku ambayo walikuwa katika hii mall. Kama mnavyowaona wenyewe wanashikana mikono nini, wanatembea. Zari ya mshepo, unaambiwa ile mshepo kama wote. Ameimba Baba T, shepu kama lote. Alikuwa anamtumia nani ujumbe? Zari nini? Maana mshepo kama wote huu hapa tunauona kwa Zari. Anyway, anajua yeye mwenyewe aliyemwimbia.
Fair use.
Sitaki kusutwa mie. Mchelewi kunisuta. Alikwambia akamwimbia yeye nani? Wow. Ya, kwa yale matokeo mengine akiwa anaendelea Zari pamoja na huyo kijana kama mnavyojionea hapa gari ya Zari. Kama mnavyoiona hapo chata kubwa ya jina lake Zari, na kijana pia akiwa chini ya ulinzi, akiwa ya hapa tena Zari baada ya kuwa hiyo hiyo siku ambayo wameenda mall wakiwa kwenye gari hao wenyewe wanajiachia. Ya kwa wenyewe huyu kijana wenyewe mnamuona ni mdogo, kwani wengine wanasema kama ni mdogo, na kuna wengine ambao pia wanakuwa na ile muonekano wa kitoto nini, lakini unaweza kukuta umri umeenda pia. Who knows, anajua yeye mwenyewe umri wake. Umri ni mtu mwenyewe na mzazi wake kwa kutazama tu hivi, lakini ana mtazamo wa kijana kijana, ile bwana mdogo. Alisema Alikiba bwana mdogo.
Bwana mdogo. Yeah. Hizi pose vipi pale kati? Nyie mnaona hawa ni marafiki au ni wapenzi? Lakini ndio hivyo, Zari bwana, katika kitu ambacho Zari huwa anafanya mara nyingi huwa ajali ajifanyia yeye vile anavyoona, lakini ndio inavyotakiwa katika maisha haya bwana, sio mambo ya kusikiliza sikiliza watu wanakuambia nini, kwa sababu at the end of the day maisha yako ni yako wewe mwenyewe, imradi tu uvunji heshima wala uendi kinyume na sheria. Yeah, na vile vile uendi kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu tusisahau pia lazima ufate amri za Mungu zinasemaje.
Fair use.
Haijalishi upo katika dini gani, kufata amri za Mungu ni muhimu. Kwa hiyo kama uvunji amri za Mungu, kama uvunji sheria, kama yani kama unachokifanya ni kwa ajili yako mwenyewe na akifungamani na pande yoyote, why not? Ndo kama hivi hapa. Zari wanaeka jamani, magoti ampigia magoti yeah. Kwa ndo kama hivyo mnavyoendelea kujionea hapa, ndio kijana huyu sasa hivi yupo katika maisha ya Zari, yani ndo ile new chapter watu wanasema sasa hivi ni mambo budi budi, matukio ndani ya matukio kama mnavyomjua Zari, ndo kama hivyo.
Fair use.
Anyway, kwa wale ambao wengine hamjapitia channel yetu, kuna video imepostiwa jana ya kumuhusu Tanasha, apitia ili uweze kuona ujumbe ambao Tanasha ameweza kutoa, ili uweze kusikiza, unaweza ukakufaa pia. Kama unavyomwona Tanasha sasa hivi na ile issue yake ya yule Nigeria, kidogo sasa hivi atuoneoni eka eka, matukio akiwa pamoja. Sijui ni nini ambacho kinaendelea kati yao, kama bado wapo pamoja kama ambavyo imekuwa ikisemekana yupo kwenye uhusiano na huyo kijana, lakini mwenyewe anaonekana ametulia na ule kijana naye pia naye katulia. Kwa hiyo hakuna ambaye ana info sasa hivi zinazowahusu kuhusu hao wapenzi ambao imesemekana wapo katika mapenzi, Tanasha na ule kijana wa Nigeria. Anyway, pitia channel yetu ili uweze kuona matukio mengine ya video mbalimbali za wasanii, kipengele cha Mastori ya Town. Lakini vile vile channel yetu ina vitu vingi sana, sio tu Mastori ya Town, vile vile ina kipindi ambacho kinakujia hivi karibuni cha mahusiano. Hiki kipindi kitakuwa cha moto kwa sababu hapa utapewa yani ule ukweli kabisa wa ndoa, ukweli kabisa wa mapenzi, mahusiano, ni vipi ambavyo mahusiano yako yanaenda. Kama unaona kitu gani katika mahusiano yako ujue kwamba huyu mtu hayupo serious, anakupotezea muda, au kama uko kwenye ndoa ni mambo gani ambayo ufanye kwa mwenza wako, aidha wewe ni mwanaume au mwanamke, ili muweze kuifanya ndoa yenu ibaki ya moto siku zote. Subscribe ili usipitwe na Precious TV.